Nikapigiwa simu kwamba Aneth amepata ajali. Nilistuka, alafu sikuamini. Yaani nilipatwa na mstuko. Basi nikakurupuka haraka haraka, naondoka, yani akili yangu haiko sawa, nimechanganyikiwa. Nafika pale katika hospitali ya Kitengule, nakuta baadhi ya familia wengine wanaomba, wengine wanalia. Sasa nikawa niko confused, sielewi nini. Ni kwamba amefariki, ni kwamba ni kitu gani? Basi baadaye nikaja nikachukuliwa, nikapelekwa mahali mtoto alipo. Walikuwa wamenificha wakati huo. Kumbe mtoto alikuwa tayari ameshafariki. Alifariki wakati amefika pale hospitali. Lakini alijipambania sana, alikuwa anasema kwamba ninakataa roho ya mauti, sitakufa bali nitaishi katika jina la Yesu, sifi kwa jina la Yesu, sifi. Yani kama vile walikuwa wanapambana katika ulimwengu wa roho. Alikataa roho ya mauti, baadaye akasema Yesu ni rehemu, akapiga kelele kwa sauti. Kuna madaktari walikuwa juu kule Kitengule, wengine yani wakawa wamesikia ile sauti wakashuka chini. Akasema jamani, ni nani mgonjwa ambaye anapiga kelele chini huko? Kuja pale wakamwona mtoto anapambana, anapigania uhai wake. Sasa wao sijui walidhani kama sijui ndio kachanganyikiwa, wakampiga sindano. Lakini mtoto yani alipambania uhai wake, akasema sitakufa bali nitaishi. Mwisho akasema Yesu ni rehemu, naikabidhi roho yangu mikononi mwako, ndio akaanguka. Ndio pale pale wakamchoma sindano. Kwa kweli mtoto alikuwa ni wa kipekee. Niseme kama ni gift kwangu. Alikuwa ni kama Mungu anipa zawadi. Alikuwa ni mtoto mpole, yuko different. Mtoto ambaye ni mtu wa kujitenga, hana magupugupu yale ya kiujana ujana. Unajua vijana huwa wana namna yao. Akamwambia mama, mimi nasoma. Mama nasoma kwa ajili yako pia na kwa ajili ya familia. Mama mimi nasoma, nataka niinue familia yangu.
Gani labda la mwisho, mazungumzo gani ya mwisho ambayo umewahi kuzungumza na binti yako kabla hajapatwa na mauti?
Siku ya mwisho, wiki moja kabla, tulishinda wote. Kuna mahali tukawa tumekutana, tukashinda wote, tukapika, tukala, tukafurahi. Sasa nikaondoka, wakawa wananisindikiza. Sasa binti huyu ndo akanisindikiza. Kufika mahali tukaachana. Lakini cha kushangaza nikaenda kama hatua kama 20-30. Akanipigia simu, mama nisubiri, nisubiri. Akaanza kunikimbilia. Akanikimbilia nikafika mpaka pale. Akafika pale nilipo. Akasema mama, nataka nikusindikize. Twende. Bwana, mimi mbona nachukua tu kuna nini gari hapa? Narudi. Nataka tu nikusindikize. Nasikia tu furaha tu kwa kuwa na wewe. Basi mwanangu twende. Akanisindikiza. Nikavuka barabara, yeye akabaki ng'ambo hii, mimi nikabaki ng'ambo hii. Cha ajabu mtoto ananiaga hivi. Mama bye. Bye mwanangu. Nilijua tu kawaida, lakini amepigwa na butwaa, bado akawa tena anaaga mama.
Binti mimi nilikuwa naongea naye hata kwenye simu, alikuwa na neno lake moja, ananiambia baba, usiwe na wasiwasi, mimi sina akili mbili, mimi na akili moja tu sasa hivi ya kusoma. Ilikuwa ndio neno lake kubwa. Alikuwa na maana kwamba amefocus kusoma, hata tuangusha. Hata tuangusha. Kumbuka mwakani ndo alikuwa anamaliza chuo kikuu, alikuwa anasoma mambo ya business administration. Nilikuwa safari usiku ule nilikuwa nimeota ndoto za ajabu ajabu sana. Hata asubuhi nikadamka kumpigia simu mke wangu. Kaona mbona nimeota ndoto za vurugu sana, yani hazieleweki, yani kana kwamba kuna mapambano mazito. Tukawa tumefanya maombi asubuhi na mke wangu, lakini nadhani kwa sababu nilikuwa safarini, labda kwa mawazo yangu binafsi sasa kwamba sikufanya maombi inavyotakiwa. Maana kufika mida ya saa 6 hivi nikapigiwa simu kwamba mtoto amepata ajali.
Aneth alikuwa ni mtu special sana kwa sababu mimi kama mama mlezi sikuwahi kupata.